Nipo na update safi kuhusu next part ya 41 na natambua kabisa nikikwambia utajaza bando mara moja. Safi. Sasa tuanze na concept hizi hapa, kisha nikupe taarifa njema kuhusu next episode inakuja lini. Amini Kibox Media ni mahali salama sana. Anyway, licha ya kuwa tumesema makabidhiano ya hizi picha kutoka kwa mpigaji kwenda kwa Latifa huenda ni picha za makutano ya Dennis na Tina katika usiku wao ambao wamekesha na mchana wao ambao walikutana ili kuzungumza, si ndio? Na kwa kuitetea hoja hiyo, tukarejea mazungumzo ya Latifa na Dennis baada ya kurudi nyumbani ama home asubuhi na kumwambia natumai umekesha ukiwa unaburudika, yani unapata maraha. Sawa, sentence hiyo ilitupa mwanga wa kupredict hivyo, lakini nimewaza nje ya box kidogo. Hivi hujawaza kwamba hizi huenda sio picha bali ni documents fulani ambazo huenda zilikuwa katika mchakato wa kusainiwa kisirisiri, hatimaye zimerejeshwa zikiwa zimekamilika? Kwa sababu kama ni picha, mbona hii bahasha ni kubwa sana, halafu kitu ambacho nimekiona ni kama karatasi? Na kama ni picha, basi concept hizi hapa zinaweza kuwa ni msaada zaidi. Hujawaza kuwa hizi picha huenda ni picha za makutano ya Tina na yule nesi feki ambaye walikuwa wakipeana vipimo feki vya mimba? Binafsi nimewaza hivyo kwa sababu kama unakumbuka kipindi Dennis anasema Tina hivi karibuni anakuja kuniheshimisha, naenda kuitwa baba. Latifa alicheka sana, si ndio? Na akamsodoa kidogo kwa kuguna ama kwa kuangalia upande kumwaminisha kwamba hapo kuna namna haipo sawa. Sasa hizi picha zinaweza kuwa ni za hilo tukio ili kumchoma Tina aweze kutupwa na Dennis. Muda huo targets za Latifa ni kumnasa Kelvin kwenye huba jipya. Ni pazito hapo, sio kama mnaona eh? Nikawaza tena nje ya boksi kuwa usiku wa Tina kulala kwa Dennis hakuwezi kusababisha Tina akapata mimba. Na kama Tina akapata mimba, maana yake kama zile picha zinahusiana na tulivyo predict kuwa huenda ni picha za Tina na yule nesi wa kupeana vipimo feki vya mimba, basi mambo yanaweza kuwa ni mazito zaidi, kwa sababu kama ikawa hivyo, maana yake ushahidi wa Latifa unaweza usiwe na nguvu yeyote, kwani baada ya kupima ionekane ana mimba kweli, au kama Dennis akasema Tina, twende hospitali tukapime nipate uhakika, je, una mimba ama hauna, kwa jinsi ambavyo Latifa akasema, basi Tina anaweza kuzungumza na nesi au daktari, kisha mambo yakawa yale yale, hatimaye game ikawa nzito zaidi, kwa sababu sina hakika kama Tina hawezi kuibua mzozo kwa Latifa baada ya kuonekana kwamba yeye ndio chanzo cha kumchoma kwenye mambo yote ambayo anayapanga. Hivyo katika analysis hii tunapaswa tuwe na matarajio matatu. Moja, huenda picha zinahusu tukio la vipimo feki. Pili, labda ni picha za Dennis na Tina kulala usiku wa leo ama kuonana mchana ule na kula maraha mpaka usiku. Tatu, Tina kunasa mimba kwa sababu za usiku mmoja wa vita ya godoro na watu wawili kwenye kitanda. Jambo la nne na la nyongeza, inawezekana hizi kwenye bahasha sio picha bali ni documents ambazo zinaihusu kampuni ya Mzee Kelvin ama marehemu Mzee Kelvin, zimeshasainiwa kwa kulaghaiwa na tayari kampuni ipo mikononi mwa Latifa. Halafu Dennis kimemramba na Mzee Tina akirudi ajiandae kulia machozi ya damu. Kitu kingine ambacho Kelvin kakipuuzia kinaweza kuleta madhara makubwa sana hapo baadaye ni pale ambapo mama yake alimuuliza, umetokaje mahabusu? Hili ni swali ambalo linaweza kuja kuibua lawama kadhaa kwa Kelvin, japokuwa alilikwepa na kusimama kidedea baada ya kuambiwa hataki kuonekana machoni pa Mama Kendi. Ikumbukwe kuwa hapo awali Kelvin alimuuliza afande, ni nani huyu kaniwekea dhamana hii, lakini hakukuwa na majibu stahiki, na baada ya kurudi nyumbani sina hakika kama Kelvin kamuuliza Loveness kuhusu hilo. Anyway, hapo mbele anaweza kumuuliza ama tukapata ushahidi wa mambo kadhaa juu ya kumuuliza kuhusu yeye kutolewa mahabusu kwa dhamana. Japo najua mpango wa Latifa ni kumtongoza Kelvin asaini mkataba kabla ya Mzee Gamba hajarudi na kummeza kwenye huba, huku Tina akimuhimiza Dennis wamalize mpango wao chapchap. Sasa sijui nani mshindi hapo. And before tusonge mbele, nimepata maswali kadhaa, naomba kuwajibu kwa kadri mlivyouliza. Moja, mliuliza kuhusu mke wa marehemu Kisinja yupo wapi? Mbona sini zao haziendelei? Kwa sababu waliishia kwenda kudanga, si ndio?
In fact, nilizungumza na meneja wa Donta TV akaniambia kulingana uhondo wa series, kipande hiko cha series kikatolewa kwa kuwa hakikuwa na ulazima kuwepo. Pili, mkauliza kwa nini kuna mabadiliko ya Latifa na wengine hawajui kama Latifa amebadilishwa kulingana na jinsi ambavyo mambo yalivyo. So mabadiliko yapo kulingana na majukumu ambayo Latifa yanamzonga, hivyo ametoka kidogo. Kwa sasa tunaye huyu Latifa mbadala ambaye ndiye huyu, na ni pisi kali kiukweli, imenyooka na inafanya vyema sana. Hivyo naomba tumpokee kama tulivyompokea Mzee Gamba kwa mbadala wake wa baba yake na Tina yule wa mwanzoni. Tatu, kuna swali niliulizwa na mwanafamilia Kibox Media kuhusu watu waliopoteza maisha, mbona hatuyaoni maziko yao? Majibu ya swali hili bado yanafanyiwa mchakato, kwa sababu huko mbele kuna namna inakuja kuonekana kuhusu hao waliopoteza maisha, kwa sababu ukimya wa hilo kuna namna ambayo ipo katikati. Ni kweli lazima tuone maziko, labda kaburi hivyo, si unajua eh? Yes, lakini mambo mengine pia benchi la ufundi linafahamu namna ya kuliweka sawa. Nikipata majibu kuhusu hili ya kina zaidi nitawajuza wala msijali. Safi, karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu series profile analysis zinazopatikana kwenye episode ya 40 ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi series. So far nitakujuza kuhusu update juu ya ujio wa Penzi la Mtoto wa Bosi kipande cha 41. Unachostahili kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Donta TV mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu series profile analysis kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa twende kazi. Taarifa njema ni kwamba Penzi la Mtoto wa Bosi kipande cha 41 kinaweza kutoka leo kulingana na mambo kukaa sawa. Hili la kusema mambo kukaa sawa limezungumzwa na meneja wa Donta TV kama jinsi mnavyoona hapo chini kipindi nazungumza naye asubuhi ya leo kwenye WhatsApp chattings. Pili, hakuna English subtitles na logo ya Donta TV haikuwepo. Hii maana yake mambo hayakuwa sawa kulingana na kiu ya mashabiki kuomba kazi itoke haraka na lawama zikawa nyingi za kuchelewesha kazi. Hivyo tunaomba mtambue kazi njema huandaliwa kwa ubora mzuri na muda unatengwa pia. Kwa leo nilikuwa na hayo kwenye series profile analysis. Tukutane wasaa mwingine panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Japo nijuze mtazamo wako kuhusu Latifa mpya, unamwona akiwa na ujio mwanana au achangamke kidogo na tabasamu tulione, walau tupate hivyo, si ndio? Drop comment yako, wanafamilia Kibox Media watambue hoja zako, wakupe like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media family, they will respond it if possible. Bye.